E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kwa wadau ambao mnaonifuatilia kwenye YouTube channel yangu ama kwenye Instagram yangu, nadhani huu mjengo mtakuwa mnaufahamu. Ni mjengo ambao nimeukuta ukiwa umejengwa boma. Mimi nimeingia kwenye zoezi zima la kuipaua na nilitoa video ya before ikiwa bado hatujaipaua, tukiwa tunapima, nadhani nilikuja mara ya kwanza kufanya survey ikiwa bado haijapauliwa, lakini mara ya pili tulikuja ikiwa kushawekwa kench kwa ajili ya kuweza kuweka bati, lakini pia tukiwa tunafanya measurement kwa maana ya vipimo vya grili, na nikaeleza kwamba tutashusha tofali na nini, kuna sehemu tofali tutabomoa kwa ajili ya kupata height nzuri ya dirisha. Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani tumeweza kufanya installation ya hiyo kench pamoja na bati ambayo tumetumia bati ya Vesa, bati ya kigae naweza kusema kwa lugha nyepesi. Na bati yetu ndio hiyo hapo kama ambavyo unavyoiona, ni bati ambayo ya kigae lakini ina chenga chenga. Hizi ndio zile bati za gharama naweza kusema, ni bati ambazo ukiweka nyumbani kwako unasahau changamoto ya bati kupauka, changamoto ya nini. Aha. Kwa hiyo unaweza kusema ni mkataba, japokuwa ni expensive kidogo, ni gharama, kwa sababu hili paa unaloliona lote kwenye swala zima ya bati peke yake, bati tu peke yake ina cost mpaka milioni 11, 12. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo mambo yanavyokuwa mengi. Hiyo milioni 11 nazungumzia ni issue ya paa peke yake, yani bati kama bati, hujagusa mbao. Kwa hiyo ukija kugusa mbao pamoja na bati lake unazungumzia issue ya milioni 18, issue ya milioni 19 hapo pamoja na kenchi. Kwa hiyo ni gharama, na watu wengi hata ukiangalia maneiba hauwezi kukuta ameweka bati la Vesa kwa sababu ya gharama. Ni bati ambalo ni very expensive kwa kifupi, kwa sababu kwanza halipauki, ni bati ambayo hayanaga feki. Aha, lakini pili ni mabati ambayo ukiweka nyumba inakuwa kwenye muonekano mwingine kabisa. Kwa hiyo kwa wadau ambao mnatamani kuweka bati ya Vesa, ni mjipange, ni bati ambayo sio ya kuichukulia poa, na mtu anapoweka hata umpe heshima zake, sababu si bati ya lele mama. Hiyo paa unayoiona hapo, hiyo paa peke yake unaweza ukapata nyumba ya vyumba viwili. Yani tukizungumzia hiyo mbao zake, ufundi na kila kitu, unaweza ukaotesha kijumba cha vyumba viwili na mtu akaweza mpaka hata kuingia, kwa sababu ya gharama. Huko ndo sehemu ya nyuma nadhani unaona, na kwenye nako tumenyosha vizuri, tumeifuata ile round ya nyumba kama ambavyo unavyoona. Aha, mambo yanaenda vizuri, lakini hii paa ina gharama kwa sababu pia namna ya kenchi ambavyo inavyopigwa zile 2x2 zinakuwa zina banana banana sana, ni tofauti na mabati mengine. Kwa hiyo na yenyewe nayo inaongeza thamani ya nyumba hii kuwa na gharama zaidi, kwa sababu kwanza gharama inaanzia kwenye kenchi unapoanza kufanya installation ya mbao, lakini pili bati lenyewe na lenyewe nalo ni mtihani kweli kweli. Aha. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani tumeshafanya kazi karibu asilimia 99. Sehemu ambazo zimebaki ni chache sana. Nadhani leo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tumemaliza, tumemkabidhi mteja wetu. Naitwa Mr House Decoration, wadau wangu. Kwa naomba msubscribe ili muweze kujionea muendelezo. Baada ya hapo tutafanya installation ya grill. Baada ya installation ya grill nadhani tutakuja, kwa sababu branding ndani tumeshafanya tayari, bado sitting room tu. Baada ya hapo tutaanza kufanya installation ya plumbing pamoja na umeme, setting za umeme na mifumo ya maji. Na baada ya hapo tutaingia kwenye zoezi zima la plaster na finishing nyingine. Kwa hiyo kama hujasubscribe ni vyema usubscribe ili uweze kujionea mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi na upate kujifunza na kusanuka kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Naitwa Mr House Decoration, don't forget to subscribe.